Moja kati ya miradi inayoendeshwa na taasisi ya TAWAH ni pamoja na kuwawezesha wanawake, na taasisi yetu ina kituo cha mafunzo ya wanawake wa majenzi kijiji cha Muhaga kilio wilaya ya Kisarawe, na mafunzo yanatolewa kwa ndani ya mwaka mmoja, ikiwa wanawake hawa na mabinti wanafundishwa mambo ya ufundi ujenzi, useremala, kupaka rangi. Na kama mwendelezo wa mafunzo yale ya kituoni kwetu, wanawake wale wanapata ufadhili na kuja kusoma kupata mafunzo zaidi katika VETA. Na awamu ya kwanza walifanikiwa kuja wanawake 10 ambao walikuwa katika vitengo mbalimbali. Baadhi walikuwa kwenye kitengo cha ujenzi, wengine walikuwa kwenye kitengo cha rangi na wengine walikuwa kwenye kitengo cha umeme. Na kwa mwaka huu pia tumeweza kufanikiwa kuwafadhili wanawake 10 ambao kwa sasa leo wapo katika hatua ya usajili na kuanza masomo yao. Na hawa wanawake wapo katika vitengo viwili. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunao wanawake ambao wameingia katika mafunzo ya carpentry na wengine wako kwenye kitengo cha rangi. Na tumebezi sana kwenye kitengo cha carpentry kwa sababu tunategemea ndani ya mwaka huu tutaweza kufungua kujenga karakana ya carpentry. Kwa hiyo tunategemea kwamba hawa waliopata kuja kupata mafunzo VETA watakuwa ndio walimu wetu pale kituoni, na wao wataweza kusaidia, watatumia ujuzi watakao kuwa wameupata hapa VETA kuwafundisha wale wengine wanaokuwepo pale. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya kupata mafunzo haya wao watarudi kule kijijini na kuweza kuendeleza elimu yao kwa kuwawezesha wanawake wenzao na kutengeneza baadhi ya furnitures ambazo zitatumika pale pale kituoni. Sisi kama taasisi tunapenda kushukuru uongozi wa chuo cha Chang'ombe VETA kwa sababu wametupokea vizuri na mafunzo yao wametuahidi kwamba wataenda kuwafundisha kwa uweledi, na sisi tuna imani nao kwa sababu tumeshaona kwa awamu ya kwanza wamewafundisha kwa kiasi gani, na tuna imani kwamba hao wa awamu ya pili pia wataweza kuyapata mafunzo hayo na wao wataweza kuja kurudi kule kijijini kwa ajili ya kuwafundisha wenzao.
Tunatoa shukrani kwa wanatawa kwa kutuleta hapa chuoni VETA kuongeza ujuzi mpaka leo hii tumefika hapa. Jana tumetoka kuagwa na walimu zetu kutokea kijiji cha Muhaga. Wametusihi kwamba tuje huku kusoma, tupate ujuzi na turudi na vyeti vilivyo kamilifu, vilivyo vizuri.
Kwa hiyo tunatarajia matarajio makubwa kutoka kwenu, kutuletea hapa furaha na sio huzuni. Tunatarajia kwamba mkienda kule mtafanya vizuri, kuvunja rekodi ya waliotangulia, kwa sababu wapo ambao wanafunzi walienda kule, nikiwemo mimi mmoja wapo. Tulikuwa 10, tukaenda na tukarudi vizuri, tunamshukuru Mungu, tumepata vyeti vyetu, tupo tunapiga kazi. Sababu nyinyi ni wajumbe ambao mtatufikishia ujumbe huu kwa wengine dunia nzima, wataona kwamba kumbe Muhaga kuna wanawake wanafanya kazi vizuri na wana nia na wana moyo wa kufanya kazi na kujifunza. Kwa hiyo tegemeo langu kubwa kwenu ni kupata majibu mazuri, kupata mafanikio mazuri, kikubwa kwenda kuzingatia sheria za pale za chuo, nidhamu na utiifu, usikilizaji wa mwalimu, nini anasema, nini wanaruhusu kufanya, nini wanakataza kisifanyike. Na waomba muwe makini, muwe wasikivu, muwe watulivu, kwa sababu hili jambo ni la muhimu sana katika jamii. Na watakieni kila la heri.
Nawaahidi walimu wangu nitafanya vizuri na nitarudi na cheti kilichokuwa kizuri kabisa. Mategemeo yangu kutoka hapa VETA kurudi nyumbani ni kuwafundisha wanawake wote, wakubwa kwa wadogo, wamama kwa wasichana, na mategemeo yangu binafsi mwenyewe niweze kujiajiri na kuweka sehemu ya kufanya kazi ili niweze kujiajiri mwenyewe, kutengeneza vitu kama vitanda, makabati na meza pamoja na viti, na iwe faida kwangu mwenyewe, na niweze kupata hata wafadhili wangu pia waweze kupata faida kutokana na mimi.